Msanii GigyMoney ameonyesha kukata tamaa na hata kuishiwa nguvu kutokana na hii situation ambayo inamkabili ya sekeseke ambalo limetokea hivi karibuni kati yake na mpenzi wake yule Mnigeria. Tunafahamu na tulikufahamisha hapa kwamba wamegombana na Gigi alienda live akafafanua kuhusiana na hilo ya kwamba hakumfukuza, aliondoka, lakini alikuwa akimpiga na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na wao wawili. Sasa usiku wa kuamkia leo Gigi ameposti posti mbili tofauti ambazo zinamuonyesha ni mtu ambaye ametamani hata kufa, lakini pia yuko kwenye wakati mgumu ambao hata yeye binafsi hajielewi nini afanye. Kabla ya posti hizo Gigi aliamua kufuta kwanza picha zote ambazo zilikuwa kwenye akaunti yake na kuacha picha ambazo zina matangazo tu ya dili la pedi lile ambalo alikuwa amelipata. Akaedit pale profile picha yake akatoa na kuacha plain ambayo haionyeshi chochote. Sasa kwenye posti hizo mbili Gigi ameandika maneno haya mazito, akasema natamani hata kufa bila hata sababu, nashindwa kulala, nashindwa kula. Kwa kifupi siamini, najichukia mimi binafsi. Hii imekuwa too much. Sijiwezi, yani inauma, ila inabidi uwe mkubwa kuelewa. Sasa watu wengi wakaandika, lakini pia hata Muna aliandika my love mdogo wangu, mimi namuomba Baby Myra, namuombea Baby Myra. Umeona? Lakini si hivyo tu, baada ya hapo Gigi alikuja akaposti maneno mengi sana kwenye Insta story yake ambayo alikuwa na jumbe tofauti tofauti, umeona, akiwa anajieleza, yani yanaonyesha ni mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye anajifariji kwa kuandika au kuposti ili angalau akili yake ikae sawa. Kwenye moja ya posti ambazo aliposti akasema najuta kuwa na simu, natamani kuvunja mwenyewe leo. Umeona? Sasa ni hali fulani ya mpito ambayo anaipitia na huenda ikawa inasababishwa na issue ya mapenzi kama ilivyoanza awali, na akawa anahitaji msaada zaidi, aidha wa kimaombi au wa mtu kumsaidia kisaikolojia akae sawa, au hata ushauri kama linawezekana. Labda sisi tumwombee tu Gigi aweze kukaa sawa na arudi kwenye majukumu yake ya awali ya kutengeneza mziki mzuri kwa ajili ya mashabiki wake na mambo mengine au maisha mengine yaweze kuendelea.